Moja ya kitu dhambi inafanya, dhambi huwashughulisha watu kwenye vitu visivyohusiana na hatima zao. Dhambi yenyewe ni kizuizi kwa hatima yako. Hoja shangaa mtu anatembea na mke wa mtu. Ni mke wa mtu na bado wewe ndo unamlisha. Na ndio maana ni muhimu sana kuishi maisha ya utakatifu. Utakatifu sio sheria. Na hata ukianguka usikatae kwenda kutengeneza na Mungu. Ni heri kutengeneza kuliko kuficha dhambi. Kwani hujasoma maandiko yanasema afichae dhambi zake hatafanikiwa? Yeyote anayeishi maisha ya dhambi za kuficha anapingana na mafanikio yake mwenyewe. The moment unaanza kuishi maisha ya dhambi na ukaficha, maana yake unamwambia Mungu, mimi siko tayari kufanikiwa, mimi siko tayari kufanikiwa. Ingawa naenda kazini asubuhi, mchana, jioni, siko tayari kufanikiwa. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. The moment you start to live a life of sin and cover it, you fight your own destiny. Sin in nature is fight your destiny. And sin will force you to do things, kuvifanya vitu ambavyo vinakinzana na hatima yako. Ndio maana nimesema unaweza kaa huko hapa na unatembea na mke wa mtu na wewe ndio unamvalisha mke wa mtu. Sasa mume wake afanyeje? So moja ya kitu cha haraka kitakachokusababisha urudi kwenye maisha ya Edeni, hiyo mikwamo na hayo matatizo ulionayo yaanze kuyeyuka kimoja baada ya kingine, ni mahali ambapo unaamua kutoka ndani ya moyo wako. It's not to confess Jesus, to live Jesus, kumuishi Yesu. Kina Petro, ngoja nikuonyeshe siri ya Yesu. Walikuwa wanafanya uvuvi bila Yesu. Siku Yesu amekutana nao, aliwaambia teka mpaka kilindini. Only Jesus Christ have direction where you can find it. Alifanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Siku moja Yesu akaingia kwenye boti yao, akahubiri. Alafu akawaambia, mwalimu, hatuna kitoweo. Yesu akawaambiaje? Twekeni mpaka kilindini. Siku amesikia kitu Yesu amesema, ndio siku walivua samaki wakawa hawana hata mahali pa kuweka, na utajiri wao ukaongezeka. That means you can never have genuine Christ. You confess him and you live him and you die poor. It's an error. Mbingu haiwezi kukushangilia ukafa maskini ukaingia mbinguni ukafikiri watapiga makofi. No, no, no. Watasema kuna kitu huyu jamaa hajajua. Kweli amefanikiwa kuingia mbinguni, lakini tumchekee tu, tumuonyeshe tabasamu, hastahili kupigiwa makofi. Unawezaje kukaa mahali na Ibrahimu na Yakobo na Isaka, majitu yaliyomjua Mungu wao yakatembea na haki na maisha yao hayakuwa ya kawaida? They were not normal people. Kuna watu huko wananipa shuhuda nzuri mpaka saa zingine nafurahi. Mtu anakuambia nimenunua eka zaidi ya 400. Amen. 400, mtu amenunua eka 400. Mwingine ambaye nimenunua eka zaidi ya 25. Nimenunua eka 100. You see, yes. Naona kama alama za Ibrahimu ziko kwa huyu mtu. Unaona kama alama za Yakobo ziko kwa huyu mtu. Unaona alama za nani ziko kwa huyu mtu. So evangelist, nifanyeje nisiishi maisha ya mateso nayopitia? Nifanyeje sio tu nisiishi maisha ya mateso nayopitia, nifanyeje nisije nikafa haraka? There is one answer, main one, main one. Live Christ. Muishi Yesu. Kwa sababu katika kumuishi Yesu ndo pale anasema miaka wenye dhambi itafupishwa, bali miaka wenye haki itaongezwa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kuna idea unatafuta ya kazi huwezi kuipata, ni mpaka umeamua kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Listen, kuna saa ukikaa na Mungu vizuri, hata kichwa chenyewe kinapata flow what to do. Na kuambia daktari, unashangaa, unaanza kuandika vitu unashangaa. Unasema hivi vitu nimevipataje mimi? Hivi vitu nimevieleweje mimi? We ni mchungaji, unaanza kupata mafunuo kwenye maandiko. Ukisoma Biblia mpaka unashangaa, unasema hii Biblia ilikuwaga wapi? Mbona ni ajabu namna hii? Lakini ukivuruga na Mungu, kichwa nacho kinavurugika, kinaharibika. Hata biashara, wewe wengi hapa mna uwezo. Mungu mkianza kumcha, anawapa maarifa, anafungua ufahamu wako. Linakuja wazo, unaanza kulifanya, unaanza kutenda. Unapofanya namna hii unashangaa, hata kama ulikuwa maskini sana, ghafla ufahamu unafunguka, akili inafunguka, unabuni kitu, unajua kitu, maana Mungu amekufungulia ufahamu wako.
Unajua penya, upite wapi, upite wapi, upite wapi, mpaka matokeo yanaonekana. Watu wakiangalia namna wanasema, I say the guy, huyu jamaa ana matokeo. Na ana matokeo kweli, kwani kichwa kimekaa sawa, kwa sababu kumcha kwake Mungu kunamfungulia ufahamu. Hasa tatizo sisi sasa hivi tunachanganya vitu vingi. Mungu tunamtaka na kuna vitu tunavitaka, na dhambi zinatangazwa hadi kwenye TV, kwenye simu, hata unapita Instagram kwa bahati mbaya hii hapa. Dhambi inazuia ufahamu za watu. Dhambi inazuia. One among of the way you can escape this hardship of life is living Christ, not confessing him, living him.